Call me Sova, Sova's my name, your brother from another mother, na hii ni Masasi One Online TV all the way from Mkuti, na saizi tuko mitaa kwa Matanganyika. Hapa tumekuja kwa ajili ya lengo moja, kuja kupiga story na mwanetu anaitwa ARTMAN Ngalanda. Back in days story ilikuwa inasambaa kwamba yeye ni mwandishi wa Plan B, lakini sasa hivi jamaa ameingia mzigoni yeye mwenyewe. Na story nyingine inaonyesha kwamba jamaa ni meneja kabisa wa Plan B. Sasa twende kupiga naye story, kwa nini mwenyewe ameamua kuingia kwenye game moja kwa moja. Hii ni Masasi One Online TV, YouTube channel, Instagram, Facebook, Twitter, kote kama Masasi One Online TV. Au shit. Okay, hapa tushafika. ARTMAN ndio hapa tumemkuta mwanetu. ARTMAN vipi?
Poa kama kaa.
Kama kawaida. Bwana, kazi inaendaje?
Nashukuru Mungu zinaenda fresh.
Mitikasi nini, abiria wapo?
Abiria ndo hivyo hivyo, hali ngumu tunajua sasa hivi mazingira yamebana, ila nashukuru Mungu anaendelea fresh.
Yeah. Msanii yuko wapi?
Sasa ni yupi?
Bwana, mimi mwenyewe akanishangaa. Kwa nini asingeniuliza hilo swali? Kwa sababu mwenyewe ni msanii afu nimemuuliza msanii yuko wapi? Plan.
Plan B Nesi sasa hivi ipo mazingira ya kitaani, ipo Mboi.
Amerudi kwa baba Masasi hapo.
Ipo Masasi hapa.
Okay. Labda tumesikia umerudi, upo kwenye game mwenyewe. Na video nimeiona mzee. Kwanza hongera kwanza.
Shukrani.
Bajeti shilingi ngapi kwenye ile video?
Budget kikweli sio budget kubwa sana, ni ya kawaida tu. Siwezi nikasema kiasi cha budget kwa sababu ni vitu ambavyo tumeungaunga tu, hata kuwekea nashindwa.
Unamaanisha nini unaposema kuungaunga?
Yaani nachosema hivyo kwa sababu asilimia kubwa ile video imefanyika msaada, yani watu wamenisaidia.
Wanao au walokusaidia ni watu wa aina gani labda, au ni director?
Kuna baadhi ya wanangu ambao wamenisaidia, alafu pia director pia amechangia kiwango kikubwa sana kunisaidia kwenye ile video. Kwa sababu yeye baada ya kusikia audio yangu nilipoachia akanicheki kwa WhatsApp, akanicheki wewe vipi, kama kaa fresh, nimeona nyimbo yako hivi hivi, vipi kuhusu kushuti, umeona?
Yeah.
Nikamwambia kushuti nataka, ila sasa ndo mazingira ya fedha hivi. Akaniambia kuhusu fedha hamna shida, umeona? Kwa hiyo kama vipi njoo mzigoni. Nikamwambia basi baridi, umeona? Poa poa, lini tunaingia location? Akaniambia wewe tu. Nikamwambia basi poa, ngoja niangalie afu tutakuwa tunafanyaje. Ndio
Okay, labda mpaka sasa hivi, si ndio? Ushaachia ngoma ngapi? Na kwanza kabla tujaenda kwenye ngoma ngapi, tunajua tayari una ngoma kadhaa, nimeona bado kwenye YouTube channel yako, si ndio? Lakini niambie, bado unaendelea kumsimamia Plan B, na unaweza kama unamsimamia unaweza kuhandle mwenyewe na msanii pia unasimamia?
Ni kweli Plan B namsimamia kwa sababu tunaishi kama ndugu. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya mimi ananisupport na kitu ambacho anakifanya yeye namsupport pia. Sio kama ile, kwa sababu yeye anapoachia kitu fulani na oya bro na shida, yani na nyimbo yangu na idea fulani fresh mazingira hivi, kama na chochote kitu mfukoni tunachukua na mwana producer tunafanya kitu.
Yeah. Okay.
Iko hivyo hivyo. Na mimi pia kwenye mazingira kadhaa ni hivyo, yani tunasaidiana katika moja na mbili.
Okay, bwana bado yuko na Plan B ambayo natamani huenda walikuwa wanafikiria kwamba Plan B hayupo kwenye game kwa sababu meneja anaimba, bado wako pamoja. Sasa turudi kwenye swala la kazi zako mpaka sasa hizi, tupe list mwanzo mpaka mwisho.
Kazi zangu mpaka sasa hivi nina kazi zisizopungua 4. Unaona? Jana pia nimeachia ngoma nyingine ya 5, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo kuna ngoma ya kwanza niliachia inaitwa Niache Nideke. Ngoma ya pili Ende.
Ka story kidogo basi, tukuache udeke. Kiaje? Tukuache udeke kiaje, tupe ka story kidogo.
Hiyo Niache Nideke niliandika nakumbuka nilikuwa nipo nyumbani.
Okay.
Nilikuwa nimeandika baada ya mazingira fulani kwa kuona sasa hivi nimetabika sana kuhusu mazingira ya mahusiano kidogo. Kwa hiyo nilipopata mpenzi wangu au mke wangu ambaye sasa hivi nakaa naye nyumbani, nikawa nipo naye pale, nikaamua ngoja kwa niandika idea fulani ambayo na imani mwenyewe inanifariji, nitakaa niko vizuri na wewe aniache nideke zile shida shida ambazo nimepitia kipindi cha nyuma, shape pana nazo.
Yeah.
Kwa hiyo nikapata idea fulani, kwa hiyo nikawa nimeandika.
Bana, kwa story mzima nenda kwenye YouTube channel yake, andika ARTMAN Ngalanda, niache nideke. Kweli ka story fulani nimekasikiliza japo kwa ufupi, lakini katamani pia nijue in deep. Tukaja kwenye kazi ya pili, ilikuwa ni nini?
Kazi ya pili ni Mwache Aende. Ni Mwache Aende. Kazi ya tatu ilikuwa inaitwa Utamu.
Okay.
Kazi ya nne ilikuwa inaitwa Nitakukumbusha. Nitakukumbusha. Na kazi ya tano ambayo ya mwisho inaitwa Salama.
Okay, nitakukumbusha. Imenipa kitu kidogo, si ndio? Lakini pia nimwache aende imenipa kitu.
Utamu huenda tukaelewa wewe mwenyewe ni utamu, si ndio? Labda nimwache aende. Japo kwa story kidogo, lakini pia utapewa kwenye nitakukumbusha. Na salamu zimeenda kwa nani pia tuambie.
Nitakukumbusha pia ilibezi kwenye familia yangu, kwa sababu mimi binafsi kuna maisha ambayo nimepitia ambayo mwenyewe binafsi kweli ananihuzunisha.
Okay.
Umeona? Ni mazingira ambayo nimepitia huko nyuma, ni maradhi sana, nimehangaika katika hivyo magonjwa tofauti tofauti.
Okay.
Yaani nimetabika karibia mwaka mzima, umeona?
Ndio.
Pia baada ya kutabika hiyo nikawa nimepata idea kwamba wife nakaa naye sasa hivi kuna mambo mengi, tamaa nyingi, moja mbili moja mbili. Kwa hiyo nikawa nimepata idea niandike idea ambayo na imani itamliwaza mke wangu au itampa nguvu mke wangu ya kuweza kunivumilia katika maisha yangu. Umeona? Kwa hiyo nikaandika Nitakukumbusha, nyimbo ambayo imemuelezea yeye pamoja na mimi pia.
Sasa hiyo nitakukumbusha engo ambayo umeelezea, nimwache aende. Nadhani ilianza kabla nitakukumbusha. Kipi kilitokea hapo katikati?
Nimwache aende ni idea tu ambayo nilipata tu ya mtaani, ni kwamba haikuwa katika familia yangu, ni idea ambayo nimetengeneza, yani kwamba kila mtu, yani mambo ambayo mtu anaweza akamtokea mtu mmoja ama mwingine,
Okay.
kama hivyo.
Okay. Sasa hizi salamu hujatuambia zimeenda kwa nani?
Salamu zipi unazungumzia?
Nyimbo ya mwisho umesema ni salama inaitwa.
Salama, salama, salama.
Okay, salama. Kuna nini?
Salama ndo vile vile katika maisha hii nilivyozungumzia, nitakukumbusha. Kwa hiyo baada ya bebe bebe kunielewa, umeelewa? Hivyo mambo ya pamoja fresh, yani tunaishi fresh.
Kwa hiyo nimesema kama kuna kaigizo fulani umekatengeneza ni mpangilio, si ndio?
Ni mpangilio fulani.
Una mpango kuingia location kushoot, maana tuko na Nagwa Nigeria, wewe ukampa tenda, maana tuingie location sasa hivi.
Location tunaingia na imani baada ya kuisha Ramadhani tunaingia location kwa ajili ya nyimbo, tunaingia kwa ajili ya nyimbo.
Yeah. Kwa ajili ya igizo au kwa ajili ya nyimbo? Hakuna igizo ambayo umetengeneza. Maana tuliona 20% aliachia video yake zile movie yake, si ndio? Ambayo ilikuwa kama inaelezea maisha yake. Nimeona na kwako kama kuna series fulani ambayo hata ungesema story ya kuandika ngoma nini ama amini video muingie location mshoot ingekuwa good sana.
Amna mambo ya igizo, mimi sio mzoefu sana, yani sina ujuzi ile kivile, ila kama mziki nini fresh tunafanya, ila igizo bado sijana nili nayo.
Yeah. As long as uko na Masasi One Online TV, si ndio? Tutakupa update nyingi sana kinachoendelea kitani kwetu bana. Hii ni Masasi na ni ya kwetu, hatuna namna ya kuikwepa, inatakiwa tuibebe mikono yote miwili. ARTMAN, turudi kwenye swala la kazi, si ndio?
Naam, ndio.
Hujaweka wazi labda mpaka sasa una management, na kama una management labda inaitwaje?
Kuhusu meneja, meneja ambaye nitasema kwamba permanent, kwamba meneja ambaye yupo amejitokeza, hapana, sina meneja. Ila nina brother wangu ambaye anaitwa Brown, yeye ndo ambaye ananishika mkono pia ananisupport hata katika ile video ambayo inaitwa Nimwache Aende, yeye ndo alinisupport sana katika gharama 1 2 3, gharama za usafiri, yeye ndo alinisupport kunisaidia kwenye ile video. Kwa hiyo meneja kama meneja bado, ila na kaka yangu ambaye ananisaidia, ambaye anaitwa Brown Before.
Okay. Bibo. Okay. Story ni nyingi sana. Je, kwenye swala la upande wa ulipoingia sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Na umeona kipindi kile msanii wako wakati anafanya, changamoto zipi ambazo unaona kama vijana ambao mko huku na mnafanya game tangu ulipoanza kumsimamia mtu na wewe mwenyewe sasa ambapo unafanya, si ndio? Changamoto zipi ambazo wewe umeziona hizi yani kama zinakata hivi, yani unafanya mtu ukate tamaa?
Changamoto ambazo zipo ni mazingira ambayo sisi tunaishi vijiweni. Unaweza ukaachia labda nyimbo, baadhi ya watu wakakwambia kwamba nyimbo umezingua, nyimbo hii labda umemkopi mtu fulani, ya uwezi, unajua mazingira kitu kama hicho.
Okay.
Ila pia ninachoona mimi kwamba siwezi nikadili sana na wao, kwa sababu kitu ambacho ninakifanya ninakitambua na ninakijua. Lengo langu kifike katika jamii. Mimi nguvu ambayo ninayo ni kutoa tu kitu kizuri, najua nikitoa kitu kizuri kitafika katika jamii. Kwa hiyo issue ya kusema yeye ananiambia kwamba hiki huwezi, hiki kipi, kama hajakipenda yeye, nina imani mtu mwingine atakipenda, sio lazima apende yeye.
Bana, watu wanasema wameisikiza Nitakukumbusha na wamesikiliza Yatapita Diamond Platnumz. Nimesema kwamba mwandishi mmoja akawapa tu wasanii wawili waimbe kwa wakati tofauti.
Story kama hizo unapofananishwa na mtu kama Diamond Platnumz, kwa upande wako unajisikiaje ama unajipokeaje taarifa kama hizo?
Kwangu mimi binafsi nazipokea vizuri sana kwa sababu mimi ni msanii mdogo sana ambaye niko chini. Kwa unapokuja unanifananisha na Diamond na kwa napata nguvu, labda nipo sehemu fulani, labda nimemkaribia au yani kuna level fulani ambayo naweza nikafanana na yeye. Kwa hiyo inanipa nguvu, labda niongeze juhudi, ninaweza nikafanya kitu kile au zaidi ya kile, inaweza nikamzidi yeye.
Okay.
Kwa hiyo mtu akiniambia nimefanana na mtu fulani au na yani nakuwa kwangu mimi ni faraja kubwa sana.
Kwako ni faraja kubwa, lakini kuna kitu kimoja huenda mtazamaji pia akawa anajiuliza sasa hivi, mbona kama jamaa anasahau stori za kwamba unamwandikia Plan B ni za kweli?
Zile ambazo nasema namwandikia Plan B, zile story sio za kweli,
Baba mwezi mtukufu ushe
sio za kweli. Sema tunasaidiana saidiana tu kushare.
kushare kivipi yani?
Mimi napenda sana muziki, umeona? Yaani nimeanza kitambo muda huo kina Easy Perfect, tulikuwa tunashirikiana kina Komodo, umeona?
Yeah.
Tulikuwa tunashirikiana kwamba wanapoenda studio naona naenda studio na wafuata na kwa hivyo hivyo, wakawa napenda muziki, akienda hivi hivi nikawa najikuta oya nyimbo sina mziki nini na idea, najikuta natoa hela wanaimba hiyo natoa hela kwa. Pia nikakutana na ndugu yangu Plan B.
Okay.
Plan B alikuwa anaimba, kwa alipokuwa anaimba mimi nikawa nashikamana naye kwa vile Easy Perfect alikuwa yupo na mtu mwingine, alimpata bosi wake mwingine, mimi nikawa niko na Plan B. Kwa ile nenda nenda studio nikajikuta nina kitu.
Okay.
Plan B anapotoa kitu fulani na kiona kile kibaya namuelekeza usiandike hivi, fanya hivi. Hapo kinapita fanya hivi, fanya hivi.
Andika hivi au kwanza niweke mashairi haya.
Unaonaje ukiweka haya? Yeye pia Plan B akawa ananisupport kwamba hiki ni kizuri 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 hivi vile, yani ananiambia kwamba na kitu, akawa ananiambia sana na force ndugu yangu mpaka kufika sasa hivi nina imani uko vizuri sana.
Labda ngoma hivi ya Plan B unasema ile nyimbo niliandika kafanya plan, huenda ningeiandika nikafanya tu mwenyewe, kwamba unajua kuna kitu ukikiandika moyo unaongea nacho kwamba kile ningefanya mwenyewe tu. Ngoma hivi ya plan ambayo uliandika ukasema bana hii ningefanya mwenyewe ingekuwa good sana.
Ngoma ya Plan B ambayo niliandika inaitwa Ishara.
Okay.
Ishara ni nyimbo ambayo nyimbo fulani hivi ambayo yani nikikumbuka kuna mazingira fulani ambayo nimeandika ilikuwa iko vizuri sana. Tukaforce idea bro, unaonaje idea hii hapa nini, akaniambia basi fresh hii kali, na yeye akachangia mawazo yake ngapi, tukawa tumeiachia.
Okay. Inshallah si ndio ile Munila umeumbika, sio ndio ile? Okay, Munila, who is she?
Munila ni mwanamke mmoja hivi ambaye alitokea kunipenda binafsi, siwezi kuficha. Yeye alitokea kunipenda, alinipenda, alionyesha hisia zake kwangu mimi, na mimi pia nikazipokea kwa matatizo moja mbili tatu, nikazipokea.
Okay.
Alikuwa ananipa zawadi nyingi sana, yani baadhi ya vitu fulani unajua ananifanyia kiasi kwamba mimi sina uwezo nacho, umeona.
Yeah.
Nikaamua kwamba labda nikimliwaza kwa nyimbo hii itamfika, labda yani ataliwa yeye kwake itakuwa ni kitu bora zaidi, kwa sababu mazingira ya pesa sina. Kwa nikaamua kutumia tu ujumbe wa sauti kumliwaza hivyo.
Da, bwana ndugu yangu, kama una hela na hivyo jaribu sasa kuimba, ingia studio, umiza kichwa, waimbie wapenzi wako, enda wakabaki nao. Munila bado yupo ama au ashapita huko?
Yupo.
Yupo. Ah, yani upo naye inamaanisha. Ah, ameshapita hivi.
Unajua katika harakati za huku na kule.
Yeah. Labda ngoma gani nyingine ya Plan unasema ile ngoma nayo nilifanya kweli, unless kwamba ile kwenda ningeandika ningeimba msanii fulani ikawa mbele, huenda ikawa ingekutambulisha sehemu kubwa sana. Ngoma gani nyingine?
Ngoma nyingine ni Wataisoma.
Yeah.
Wataisoma ni ngoma nzuri sana, ngoma ambayo imepita misri ya Baibuda, nyimbo nzuri pia na ujumbe mzuri.
Okay.
Yaani nyimbo ina melody kali, Wataisoma ni nyimbo nzuri sana.
Bana, lengo sio kuzungumzia kwa Plan B kwa sababu alishana ukataa kwamba hajamwandikia nyimbo nzuri, mwenyewe akakiri kama ameandika nyimbo kama mbili mpaka sasa hivi, naamini ningemuuliza tena angeendelea kutoa siri ya nyimbo ambazo amemwandikia Plan Business. So sasa hivi twende tukapiga story. Kuna chochote cha kushare na watu wako sasa hivi ambao wanakutazama kupitia Masasi One Online TV?
Kitu cha kushare.
Yeah.
Ninachowaomba tu kwamba wapokee tu muziki wangu, wanisapoti, wanisapoti muziki wangu, waupokee, wanipe nguvu pale ninapokosea, wanielekeze, ndugu yangu umekosea sehemu fulani, hapo unaonaje ungefanya hivi, ungefanya hivi, ingekuwa bora zaidi kuliko mtu anakuja ananikatisha tamaa, labda ananiambia kitu fulani. Mimi nipo katika kujifundisha muziki kwa sababu naupenda.
Okay.
Kwa hiyo anaponiambia kwamba hapo umekosea, fanya hivi, unaonaje ungefanya hivi, ni vizuri pia tusaidiane. Tunapotokea kama hivi mwenzangu kama Azizi Mapila, yeye alinisupport kwenye kushuti na kamera. Kwa hiyo na mwingine pia kama ana kitu chochote Anaweza akanisaidia ili kupush muziki wetu wa Masasi.
Bana, ili kupushi mziki wetu wa Masasi, basi nenda kumsupport jamaa na wasupport na wengine pia. Mimi nafahamu kuna watu kibao ambao wanasupport vipaji hapa Masasi, lakini pia na wewe kama mdau pia unatoa fursa yako na sio kuwakatisha tamaa. Hiyo ni according to ARTMAN Ngalanda. Bana, hii ni Masasi One Online TV. Mimi ni Soko, ni kwa tu bye bye. Facebook, Instagram, Twitter kote kama Masasi One Online TV.